Tukio hilo limezua taharuki kubwa kwa wakazi wa Ikumbilo ambao wamedai si kawaida kutokea kwa tukio la namna hiyo ambalo limewahuzunisha wanafamilia. Mdogo wa marehemu na msemaji wa familia wakawa na haya ya kusema.
Ilikuwa kwenye mida ya saa 7 usiku, nikasikia kelele, mtu analia, sikia sauti inatokea kwa blaza. Kukimbilia kule nimekuta shemeji amekaa kwenye sakafu. Nilipoingia kule chumbani nikakuta tu madamu. Nianze watu wakawa wamekusanyika hapa, waliokusanyika, bidi nipige simu kwa mtendaji.
Marehemu hakuumwa katika tukio hili la kifo chake, ila alivamiwa na kuchomwa na kitu chenye ncha kali eneo la puani kutokea mdomoni, na ndicho kilichosababisha kifo chake.
Diwani wa kata ya Chitete na baadhi ya wananchi wamelaani kitendo hicho na kuiomba serikali kuchukua hatua kwa wale wote waliohusika na tukio hilo.
Hili tukio nalilani sana, sio tukio zuri. Tunatambua kwamba sote ni wanadamu, njia yetu ni hii, lakini sio kupitia kama ilivyotokea leo.
Kama kuna mtu amehusika, tunaomba kwa kweli vyombo vya dola vifanye kazi yake. Hili jambo sio zuri na tutalipendelea kwamba liendelee kujitokeza.
Aidha, mkuu wa wilaya Ileje Joseph Mkude amewaomba viongozi wa kidini kutoa mafundisho kwa wananchi ili kupunguza matukio ya uhalifu na kukemea matukio mabaya, lakini pia ameongeza kuwa serikali itachukua hatua kwa yeyote aliyehusika.
Matukio kama haya yalianza kupungua. Ndani ya miaka 3 iliyopita sijapata tukio tena baya kama hili. Tukio kama hili ni la aibu, lisirudie tena. Lakini naomba ushirikiano. Mimi sina mengi, kama serikali nitasimamia hili na liende kwa haki na haki itendeke.
Kutoka hapa katika wilaya ya Ileje iliyopo mkoani Songwe, Robert Ngonya, EATV, saa 1.